Vitu moja kwa pili kwa neema ya Bwana. Our topic ambayo tulikuwa tuna this month is who you are in Jesus. Knowing who you are in the grace of God to lay some foundation, and that foundation kuonesha wewe and verse in the Ephesians 1 up to 18. The book of Ephesians 1, 18. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation, so that you may know Him. You may know Him better. I pray that the eyes of be enlightened in order that you may know the hope that which He has called you, the in His holy people, the one of God. Hallelujah.
Amen.
I like Apostle Paul because Apostle Paul alikuwa mwenye ambaye Mungu alimtumia katika revelation sana. Akasema, ombi langu kwako, ombi langu kwa kanisa, sikuombea vitu kadhaa, ninakuombea kwanza upate the spirit of wisdom ipate kukua katika maisha yako, ili upate kumjua. Nisipojua Mungu macho, ili upate kujijua ndani ya Kristo, upate kujua the of your call, the hope ambayo iko from the dark because the ata you kama subject nobody aita ampendezi Bwana katika false doctrine. Amen. La Sunday nilikapeana some verse who we are. So tukaenda kwa haraka haraka tukapeana some verses. Leo nataka kusoma tu verses moja ili tupate kuendelea in the book of verse 7. Galatians 4, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. The Bible says, let me start verse 6. Because you are his son, God sent the spirit of his son into our heart. That spirit who we call Abba Father. So you are no longer a slave, but God's child. And since you are the child, God has made you also an heir, the one of God. That is your reality. That is who you are. Akasema, the Bible said, because we are the son, you can never call you are the son of God without the Spirit of Christ inside you. Because the Bible says, who are born in flesh is flesh, who are born in flesh in spirit is spirit. It means we are not by the flesh, it's meant by the words, but and we tulikuwa under the control of the enemy. Now Christ became a man to save a man. What? How? Darkness. And na yeye tufuka na utume kwa Maana ile verse 14 to 15 akasema amen kilikuwa na jukumu, ilikuwa na jukumu because tulikuwa kwa slave. That condemnation. And the Bible says the Spirit of Christ is in us. The Bible says in the verse 1 to 2, this now for those who are in Christ, one, the Spirit of Christ set you free, set you free from the spirit of death and sin. Because of the inamaanisha you are free. And the text, I will stand in this place. I start to tell you, now, the Bible tells us juu ya maisha yako. That is you are. Hata umefunga katika dhambi. Biblia inasema mwenye ako the things you obey, you become slave for that. Let us read Romans 6:18. The book of Romans 6. I read in the name of Jesus Christ. The book of Romans 6. The Bible says, 17 to 18. But thanks be to God that thou you used to be to sin. You obey from your heart the partner. So the slave to sin, you have come to obey from your heart the partner of teaching that has now claimed you a you have been set free. You have been set free from sin and have become slave to righteousness. The times ulikuwa katika darkness, ulikuwa na obey the things of darkness na ulikuwa in darkness. Ndio maana kuna mtu mwingine kuacha dhambi, kuacha masengenyo, kuacha usherati, kuacha nini ni ngumu, kwa sababu amekuwa slave. And because you are slave, unatafuta sasa kwa nguvu yako kutoka. You huwezi, because it's not about flesh and blood. And the enemy amekuinda. Times tu you receive. Unaona mtu ya ile. Yes, hata mimi nilikuwa nakunywa pombe na sijui niishaje. Not because niliombea Father anataka kumaliza pombe. No, the time you receive Christ, the spirit of life enter. It sets you free from the spirit of death and death of sin. It sets you, and the time you are free, you are no longer slave of sin. You become slave of righteousness. Ndio maana Biblia inasema, I am the righteousness of God in Christ Jesus. Not by your works, not because you have prayed, not because umefunga kitambaa muda mrefu. Believe life. Ukisema kuna wakati ambao kuna kitu ambacho nitafika nikasikia mahali pain ikaniumiza, nikaambia Mungu, kwanzia leo mimi sitaombea watu tena, nimechoka. Ninaombea watu lakini matokeo yake ni vibaya mimi. Mungu akaniambia, niliumia, nilikuwa niko na pain, nikasema Mungu, nimechoka, Mungu akaniambia, "Benedict, you need reward for man, hautapataka. You need reward for man, hautapata chochote malipo." Mimi nilipata reward kwa mwanadamu? No, nilipata matusi, nilikataliwa, nilirejectiwa. So I am not called you to search a reward for man. Me God nitakubariki kwa wakati wako, endelea. Nimesikia compassion. Akaanza kaniambia, angalia, namtaja, lakini shetani bado amemkalia, anafanya so ikanipatia compassion. Nikaanza kulia, nikaanza kulia, nikaanza kulia, nikalia. Mungu nisaidie. Not a slave of sin, but slave of righteousness. Who is righteous? Ni mwenye ambaye ametetewa, mwenye ambaye ako blameless, mwenye ambaye anaweza simama mbele za Mungu without guilt, mwenye ambaye anaweza simama blameless. That is the righteous. You overcome everything. Kuongea, ninaanza kuongea, the strength iliingia ndani yangu, ikaanza kupanda polepole, nikaanza kujiandaa kuandaa mahubiri, nikaanza kujiandaa, nikasema, "Mungu, asante kwa neema yako." He used to know you are. Sickness can never dwell in your body. You know who you are. Poverty can never put you down. You know who you are. The Bible says we are blessed in all the blessings in Christ Jesus. You know who you are. Reba soko shakaya basaya. We not preach Christ with death. We preach Christ with death, buried and rose, and seated in the right hand of the Father. Glorified in you, in you is glorified, in Him you are justified. The time Father see Christ, he see you justified. And the time Father see you, he see Christ in you glorified.
Amen.
That is who you are. Hallelujah. That is of God. Ukijiweka in that position, utapata ushindi. Utapata ushindi. Few years ago tulikuwa tume madeni, hata kulipa hiyo hall ni mbali sana na juu. Deni, struggle, shida. Hey! Lakini the time tukaanza kujijua vizuri, kwa sababu pia tulikuwa misled. Tukaanza declaration, Father, in us hakuna madeni, hakuna madeni. Mungu na imeisha, na imeisha forever in Jesus' name.
Amen.
That is who you are. Hallelujah. Thank you, Jesus. Christ is the knowledge in the believer. The true knowledge is to have the revelation of Christ, and it makes you to sit in the position of victory. Knowledge of the Lord, the Word of God, give us the opportunity to have our true identity and equip us to overcome any situation in life. So many prayer without knowledge give the enemy the advantage in your life. Genesis 3 verse 3 up to 5. Let us read. Ukikuwa na soma tu Biblia without knowledge, inapatia advantage adui. Unapatia advantage adui katika maisha yako. But knowledge to know who you are. Sitakwambia, kuna mama moja alikuwa akaniambia akasema, prophecy ikatoka kwa church yao, ukamwambia, unaona bwana yangu ana kazi, lakini mtapata tena mateso zaidi ili apate kazi.
Wrong. Mungu gani ambaye anatesa mtoto wako? Ushaona baba anatesa mtoto wake ili apate kumwinua? Baba gani hiyo? Kila baba anapenda mema. Kama unafanya kazi kwa ajili ya wako, kwa ajili ya familia yako, je, Baba yetu ambaye ako mbinguni atakutesa ili mtoto upate kupata? Nikasema hiyo prophecy ni ya shetani. Mwendea katae. Huyu mtu alipopata polisi akaanza kulia. Kwa hivyo nitateseka zaidi nateseka. Anaona tarehe kufa kwa hiyo mateso. That is wrong. That is wrong. But if you know who you are, kasema hiyo prophecy si yangu. Genesis 3, verse 3 up to 5. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, "But God did say, you must not eat fruit from the tree that is the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will not instantly die, the snake said to the woman, for God knew. For God knew that when you eat from it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil, the word of God." Like, look at that is the enemy. Atakuja outside of the world, in the world. Kweli Mungu anajua kula ile matunda na mema utakuwa kama mapenzi. Alikuwa anataka wewe upate kujua mabaya. The plan of God was not that to know the bad thing, to know evil. No, but because of ignorance wakachukua. Ni kweli Mungu anakataa tusikule tu, tusikutule mema mabaya. Kweli Mungu alikuwa anataka mema, lakini shetani akiisha. I pray you next Sunday because ninaingia katika mambo zingine Mungu alinipatia, sioni kama nitaigusia leo. Mungu alikuwa amenipatia madoctrine zingine nipate kuongelea about the doctrine of God. So I beg you in the name of the Lord Jesus Christ, next time usikose. Because naona tuonyeshe isaenda, siwezi nitaigusia hapo. So the enemy alikuwa anajua akuendea mtu mwingine, akuendea kwa nani, kwa Hewa, aliendea kwa Bible. Kuna mchungaji mmoja ako na big church in this world, kwa hii dunia Afrika. Kuna siku akaniambia, unaona, Mungu akamwambia Musa, tufanye nyoka la shaba ili kila mtu atakayeinua macho yake atafanya nini? Atakuona. Unaona jinsi Mungu aliinua shetani, aliinua shetani, eh? Lack of knowledge. Mungu alimwambia Musa afanye nyoka la shaba, ilikuwa mfano ya Kristo kufa na kuchukua dhambi zetu. He became sin and the serpent, hiyo mfano ilikuwa ya nini? Mfano ya Yesu Kristo on the cross, atakuwa kama nyoka si alichukua the sin of the world. Ndio maana Biblia inasema tutakayemwamini tutakombolewa, because he took the sin of the world. Hata kama shetani alikuumiza, ulikuwa slow, but the time you unaangalia maisha yako yakukombolewa. Nasema ni kweli, namaanisha shetani ameinuliwa kwa sababu njia ya kunimislead na kunipeleka kwa lakini kweli Biblia haini Biblia takatifu. No, hii Biblia is not Biblia takatifu. Because you know Biblia serpent wameongea, watu wengine wameongea. Only the word of God is takatifu because that word is Word of God is a castle.
Amen.
You must know him.
Yes.
Kaboshakaya. You must know him. No, give us to understand the mind of God. But because of that scripture, you must also understand the knowledge to know the scripture, to sit in the scripture, to Kabosaya.
Amen.
Thank you, Holy Spirit. Look. Hapo kwa ili ubarikiwe. In the Bible, know who you are. Unaona katika maisha ya Abraham alikuwa na minyororo ya nini? Alikuwa na minyororo ya upacha, ya utasa. Sasa alikuwa na minyororo ya utasa, alikuwa na minyororo. Unaona sasa mtoto wake Isaac alikuwa pia na minyororo ya utasa. Unaona Rebeka alikasa na kuzaa. Unaona sasa inashuka, unaenda kwa Jacob. Jacob pia anza kukata, kata, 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 unakata. Where is the people? If anyone is in Christ, he become a new creation. The old thing pass away and new thing. Umekuwa new creation. Mateko yako because you are the old, you are the new. You are not know. Wamechukua Misri, wamechukua, wametengeneza mpya, iko na function mpya, iko na quality mpya, iko na rangi mpya, kao sakaya, iko na mambo mapya. Galaxy 5 si Galaxy 11, kuna tofauti. I am a new man. I am a new man. All pass away. I am new. I am new. Sio ya kukata, ya kukata bila kuliko. I am new. If you really Kaboshaya, Kabosheke, Ndabasaya, I know who I am in Christ Jesus. Hallelujah. In the Bible, let us read in the book of up to 6. The book of Galatians 4, 1, verse 1 to 6. Sorry. Romans 4, verse 1 up to 6. I read in the name of the Lord Jesus. Hallelujah. What I am saying, hallelujah. Thank you, Holy Spirit, for your grace, for your anointing, for your leading. Kabo shakarabo, reta masoko kaya matia kabota, maseke ya debo sheke ya deba. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. What I am saying is that as long as an heir is under age, is also not different from a slave. As long as a heir is under age, is not different. Atafautishwi na mtumwa. Why a heir anaweza kuwa ni under age? Because mtoto ambayo ako na miaka 5, miaka 6, miaka 7 huwezi mpatia kampuni because ana Unapanga haujui atapangia nini. Hata ufagie haujui. You don't even know even about the thing that God has usiseme. The Bible says utakuwa slave. Why utakuwa slave? Because the enemy will use you. Ignorance. Atatumia hiyo ignorance yako kukufanya mateka yake, kukufanya mtumwa wake, kukufanya kitu chake. Atakutumia, lakini haujui kama kile kiko kwa baba ni yako. Angalia kwa huyu mtoto mpotevu aliporejea kwa baba yake. Biblia inasema aliporejea akamwambia baba, "Baba, sifai kuitwa mtoto wako tena, sifai, nataka tu nichukue kama mfanyikazi." Baba akaangalia akasema, "Wewe toka ulienda macho yangu kwa nje kama saya, nilikuwa nasubiri siku tarejea, nilikuwa nakungojea wote nyumbani, nilikuwa nakuuliza kusubiri, na kwa sababu umekuja, toa hiyo mavazi." Akaambia wafanyikazi, "Mwende kuona sherehe, muwe tawa, mtoto wangu alikufa, amerejea kwa uhai." Maseke ya Mosaya, your position si ya kuwa slave, but umekuwa mtoto ulipotea, lakini umerejea. Kilicho cha Baba ni chako, wewe ni mrithi hapo. Sasa yeye alikuwa tayari na hiyo gift. Kumbe baba akamwambia, "Toa, toa ile mavazi ya hukumu, mvalishe mavazi ya justification." Kabisa leta mokaya, toa mavazi ya dhambi, toa mavazi ya justification, kile cha kuwapatia haki tena katika palace kabisa. And the Bible says we are slave of righteousness. Inamaanisha tuko na haki kwa nyumba ya baba yetu. Haleluya sakaya. Haki ya Mesaya. Au furaha ambaye wakati Mungu anakuona ndani ya Kristo ana feel happy because you are the heir with Christ. Unarithi pamoja naye. That is your position. Nani anataka kufunga katika slavery? Uwezi kufungwa mpaka ndugu yake amefanya hata wivu, akasema, "Eh, baba, si tunako," akasema, "Kilicho changu ni yako. Huyu alipotea." Ndio maana tuko na kazi ya kuhubiri Injili, the good news, waliopotea warejee kwa nyumba ya Baba. Urithi yao ipo, urithi yao is you are not a slave. Urithi yao, you are blessed. Urithi yao, you are chosen. You are loved. That is our inheritance in Christ. You are not under, but you are above. You are not sick, but you are healed in Christ Jesus. Hallelujah. Let us continue. It is different, so it's not different for the slave. Although he owned the whole estate. Ignorance itakufanya uwe maskini, uwe muombaomba, uwe kile kilicho chako kisikuwe yako. The heir is subject to guarded and trusted until the time set by the Father. So also, when we are under age, in ignorance, in sin, under the law, we are in slavery under the elementary spirit, spiritual forces. Unasikia wakati ambaye uko katika ignorance, you uko under the power of darkness, itakucontrol, itakukanyaga, itakwambia katika familia yetu hakuna Na wewe utakwenda, wewe acha tu, acha tu. Hiyo hofu tu inaanza kuingia. Yes. Hakuna usiku unaanza kuota manyoka, maneno. No, the times you know who you are, amka. By the power of the name of the Lord Jesus, I know who I am. Kabosaya. The situation of my family is not me. I am in Christ. You declare the force of the enemy is under your feet. The power of the enemy on Thursday tuliomba hapa. Kuna vitu vilitendeka hatujawahi. Ni maajabu. Mungu alituambia there is a forces ambao kilifunga wa familia, kilifunga watu, muombe because that force is under your feet. Mungu alituambia change subject. Tuliomba maombi, maombi. Why? Because that force is now under your dominion. But because you don't know, utafeel is above you. In the book of Ephesians, Biblia inatuambia nini? And the rose Christ from the dead and the above power, authority, and dominion, and give the church. Who is the head? Who is the church? Is you, the body of Christ.
Amen.
Now because you are upon the body, He is the head. The forces is where? Under your feet.
Yes.
Now because it's under your feet, because you are not haujui, utafikiria tu iko wapi? Hizo manguvu za mashetani iko nguvu sana kwa familia yetu, hiyo madhabahu hakuna nguvu. Paulo akasema hakuna kama chakula idols. Every chakula unaweza kupata unakula because you are in Christ.
Yes.
Nobody will defeat you. Yesu akasema ni watakunywa kinywaji ambaye iko na sumu, hakuna kitu itawadhuru. Why? Because the life of Christ is inside you. Kaboshaya. Next us to have knowledge. Sita na tunafunga ibada yetu.
Amen.
Let us go there, verse 4. But then the set time had full came. God sent his son born of the woman, born under a law, to redeem those under the law, that we may, hallelujah, receive adoption. To receive adoption, sorry, we receive adoption to sonship. Because we are his son, God sent his spirit of the Son in our heart, the spirit who called Abba, Father, the Word of God. That is the spirit of Christ inside you. Tulikuwa under custody, inamaanisha tulikuwa na guide. Tulikuwa under the law, under condemnation. Tulikuwa, but now Christ came. He set us free. He sent his spirit. The time you receive Christ, you receive the Spirit of God. You receive the spirit of liberty. You receive the Spirit of Christ. And that spirit came inside you, Abba Father, the spirit of obedience inside you. And because that spirit is